Wanawake katika kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda ameitaka wizara ya elimu katika serikali ya Azimio iwapo Raila Odinga atanyakua kiti cha urais katika uchaguzi mkuu kutenga fedha zaidi kupitia kwa afisi za wawakilishi wa wanawake ili kushughulikia mpango wa sodo kwa watoto wa kike kote nchini. Elsie Muhanda anasema mpango huo ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa ili kuzuia mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa shule wanaopendelea kushika mimba na ili waepuke gharama ya kununua sodo. Senge Suzi na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Mahoho katika eneo la Ikulumani alikokuwa akipeana vitambaa vya mkono, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda amemsihi kiongozi wa urais wa Azimio Raila Odinga kuhakikisha kuwa wizara ya elimu katika serikali yake inatenga fedha zaidi ili kushughulikia suala la sodo kwa watoto wa kike kote nchini.
Mimi naomba serikali ya Raila Amolo Odinga, mimi nataka kila shule watoto wapate sanitary towel, si ndivyo? Na mimi nasema waweke hiyo budget ya sanitary kwa ofisi ya mama county, kwa maana hawajanipatia pesa ya sanitary, si ndivyo? Na shida ni mingi, watoto hata waendi shule siku zingine kwa ajili ya hizo siku. Hivyo sanitary is a basic need. Sanitary is a must. Hakuna mtu ana apply hiyo maneno, si ndio?
Kwa upande mwingine, Muhanda amewasihi wananchi wa Kakamega kumuunga mkono Raila kwani ana mpango wa kukomboa wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya.
Kwa maana mimi nataka kushutumu watu wa Kenya Kwanza. Jana walisema ya kwamba promises za Azimio ni za uongo, lakini mimi nataka kumuuliza, saa hii sisi Waluhya tumepewa kibeti ya pesa, tumepewa kibeti ya pesa kwa Wycliffe Ambetsa